Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala jami'il ulumi wal hikam habibina wa sayyidina wa qudwatina wa imamina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi tuqa wal himam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwata al-imani wal islam, marhaban bikum fi sirati al-atira. Ikiwa tumefika katika ghazwatu Badr, tumefika katika kushuhudia muamalatu nabii bi asra Badr, tumefika katika kuzungumzia shakhsiyatun barizatun min haulai al-asra. Tumeshamzungumza Abu Azza, tukamzungumza Al-Abbas amu nabii sallallahu alayhi wasallam, tukawazungumza waliopita katika mateka wa Badri na namna Bwana Mtume alivyotumia nafasi yake kama kiongozi kutaamal na hawa mateka waliokamatwa katika vita vya Badr. Hii ya leo ni shakhsia ya mwisho baada ya kumzungumzia Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wengine waliopita. Leo tutaizungumzia shakhsiyatun muhimmatun wa farida, shakhsia muhimu na ya aina ya pekee ambayo nayo ilikuwepo katika miongoni mwa waliokuja na makafiri wa Makka kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shakhsia hii ni ya bwana anaitwa Abul As ibn Rabi'. Abul As ibn Rabi'. Kwa sasa tukisema Abul As ibn Rabi' tunasema radhiyallahu anhu. Lakini kwa nini tunasema radhiyallahu anhu? Naam, الصحابي نترضى عنه، والتابعي نترحم عنه، والآخرين الأئمة الكبار أو العلماء نترحم عنهم. Sahaba wa Mtume tunasema radhiyallahu anhu, Mtume tunasema nusalli alayhi sallallahu alayhi wasallam. Sahaba tunamtakia radhi. Waliokuja baadaye tabiina na maimamu tunasema rahimahullah. Tukisema radhiyallahu anhu mara nyingi ni sahaba, japokuwa tunaweza tukamsema mtu yote, lakini jara katika alsina alkathirin wa ulama alkibari kama ijma, kama sahaba, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Huyu Al-As au Abul As ibn Rabi tunasema radhiyallahu anhu kwa sababu itibar kwamba yeye ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Tunachokizungumzia sasa hivi ni bidayatu masiratihi fi muqaddimati hayatihi qabla an ya'taniqa al-islam. Tunamzungumza kabla ya kwenda kukumbatia Uislamu na kuingia katika dini ya Uislamu. Na utakuta makafiri wengi ambao tumewataja mwanzo mwanzo wa sira, baadaye watakuja kubadilika, watamfuata Mtume Muhammad. Waliokufa katika ukafiri tena kama kina Abu Jahal na wengineo, au ndio wamekufa makafiri. Lakini hawa wengine ambao tumewazungumza, miongoni mwa hao ni hawa mateka, miongoni mwao Sayyiduna Al-Abbas ami yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, wote watakuja kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na watamwamini. Ni nani? Abul As ibn Rabi', ambaye naye ameanguka katika mikono ya Waislamu asiran, naye kaletwa kwa Bwana Mtume akiwa mateka. Kwa nini tumesema ni shakhsia farida? Naam, kwa sababu huyu alikuwa ni mkwe swihir, mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mkwe wake, naam. Kwa hiyo amekuja katika vita kupigana na baba mkwe wake, naam. Ni mkwe wa Bwana Mtume Muhammad.
Kamwoa nani? Kamwoa Zainabu bintu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Zainabu bintu Khadija. Huyu Abul As ibn Rabi', yeye na Bi Khadija kulikuwa kuna ukaribu, ni katika jamaa. Unajua Waarabu na sio Waarabu tu, katika dini ya Kiislamu ni halali kuwaoa watoto wa haloo zako au watoto wa ami yako. Kwa hiyo ukaribu wao Abul As na Bi Khadija ulikuwa kama huo. Kwa hiyo ni ndugu, wana ujamaa wa ukaribu. Akamwoa Zainabu bintu Muhammad na wakazaa watoto, na miongoni mwa watoto ambao tumewashuhudia katika sira waliokuja kutokana na wazazi wawili hawa Abul As na Zainabu bintu Rasulillah ni Umama. Umama ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua mjukuu wake huyu akawa anaswali naye, akienda katika kurukuu anamweka, anarukuu, akirudi anambeba, akienda katika kusujudi anamweka, anasujudu, akinyanyuka kutoka katika kusujudi anambeba, yani kasali naye akiwa amembeba. Yani salla Rasulullah wa qad hamalaha au hamilaha, amembeba binti huyu wa Bwana Mtume, wa mjukuu huyu wa Bwana Mtume Muhammad katika mwili wake huko na sala. Yahmilha wa huwa yusalli, hamilaha au hamalaha wa huwa yusalli. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kumbeba mtoto wakati unaswali hakuvunji sala. Hizi fiqhi zote zimekuja au ahkami zote zimekuja kwa ushahidi kwa kumwona Mtume amembeba hafidata ambaye ni nani? Umama bintu Zainab na Abul As, binti yao huyu Umama. Huyu Abul As alikuja katika vita vya Badri akiwa katika upande wa mushriki wa Makka, na kwa bahati sakata asiran fi aidi lmuslimin, akawa ni mateka naye. Ulama wa sira wanayazungumza sana maneno mazuri yaliyotoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad, na daima na yanayotoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad ni mazuri. Tayyibul kalam, tayyibul khuluq, aliyepigania ukombozi wa mwanadamu akamtoa katika uchafu wa kila aina, uchafu wa vitendo, uchafu wa maneno, uchafu wa tabia, Mtume Muhammad. Basi alikuwa akimsifu sana mkwewe huyu na akieleza bayana kwamba hajaona hata siku moja ufidhuli wala majibu mabaya wala maneno machafu wala makemeo wala matusi wala tabia mbaya kutoka kwa mkwewe huyu. Alikuwa Mtume akimtaja vizuri sana. Kwa hiyo Abul As hakuwa na matatizo ya kitabia, wala haikushuhudiwa katika historia, haikushuhudiwa wala kusajiliwa ihtikakati zozote kati ya Mtume na Abul As, haikushuhudiwa isipokuwa maneno mazuri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anakiri kwamba huyu mtu alikuwa na khuluqun karim, anakiri kwamba huyu mtu alikuwa ni karim, ni mtu katika watu wazuri, lakini bado alikuwa katika upande ule. Watoto wawili wa Bwana Mtume pia walikuwa wameolewa na watoto wawili wa Abu Lahab, na baada ya Mtume kutangaza utume wake na dini, Abu Lahab akasema achaneni nao, mtakuwa hamsemeshani nami, hamna radhi yangu kama hamtoaacha watoto wa Muhammad. Na ndio maana wakaachwa Umm Kulthum na Ruqayya, wakaachwa na watoto wa Abu Lahab. Kwa hiyo watoto wawili wa Umm Kulthum na Ruqayya walikuwa wameolewa na watoto wawili wa Abu Lahab. Baadhi ya muarrikhina sema Utba na Utaiba, Allahu aalam. Lakini mmoja ni Fatima ambaye alikuja kuolewa na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Nadhani itakuja wakati wao wa kuizungumzia sira, lakini muqtatafatin la budda minha. Na kazaa Hasan na Husein na Muhsin na Zainab na Umm Kulthum katika watoto wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watoto wa Bwana Mtume Muhammad wa kike, Zainabu, Ruqayya, Fatima, Umm Kulthum, akiwa Fatima ndiyo mdogo wao, na hawa ndo waume zao waliowaoa au waliokuwa katika maisha yao ya zaujia kabla ya Uislamu.
Binti zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipotangazwa dini tu, wao na mama yao walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Abu Lahab akamwambia mtoto wake, watoto wake, achaneni nao, wakawaacha. Abul As bado alikuwa na Zainabu bintu Nabii sallallahu alaihi wasallam, na katika vita vya makafiri na Waislamu vya Badr akawa na yeye katika upande wa makafiri, akapokewa kama mateka. Wakati watu walipokuwa wanagomboana, kila mmoja analeta mali kumkomboa mateka wake, kila mmoja anatafuta njia za kumtoa katika umateka mateka wake. Bibi Zainabu radhiyallahu ta'ala anha, mwanawe binti yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, arsalat bimalin lifidaihi, ametumana mali na yeye kwa ajili ya kumkomboa mumewe. Hadithi hii anaisimulia Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasema walipokuwa watu wa Maka wanakomboana kwa mali zao, arsalat Zainabu ba'dha maliha wa fihi qiladatu Khadija allati zaffat Khadijatu bintaha ma'aha indama tazawwajat, au kama jaat fi riwaya. Nasema Bibi Aisha, Bibi nani Zainabu, ilipofika watu wanawakomboa watu wao, na yeye alichukua hela akapeleka kwa ajili ya kumkomboa mumewe Abul As, na katika hizo mali akatumana na mkufu. Taban mkufu ni qilada, yani kidani alichokuwa Bibi Zainab amepewa na kuvishwa kama zawadi kutoka kwa mama yake. Mama yake ni nani? Bibi Khadija, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amemnusuru Mtume nasran muazzaran azizan qawiyan la ghubara fihi. Wakati anampeleka mtoto wake kama biharusi, alichukua na kile kidani chake, mkufu wake Bibi Khadija alikuwa akiuvaa, akampa binti yake. Haya mwanangu, nakupeleka kwa mumeo, kama wanavyofanya akina mama wengine. Tena wakaombea na dua akina mama, unajua namna wanavyowapeleka. Hasini alkhuluq, hasini alkhuluq, kuwa mzuri, kuwa tabia njema, wanavyohusiana akina mama katika mambo ya harusi. Kama ana zawadi yoyote ghali akampa kilichokuwa ghali kwake yeye mama wakati ule, basi utaona anakitoa anampa mwanawe. Na Bibi Khadija naye ikafanya hivyo, kidani chake kakivua akampa binti yake Zainab. Haya mwanangu, kidani kikawa kiko mikononi mwa Zainab, anajipamba nacho mwenyewe nyumbani kwake, zawadi kutoka kwa mamake mpenzi. Sasa wakati watu wanakomboana, miongoni mwa mali alizozipeleka Bibi Zainab kuna kumkomboa Abul As mumewe. Ndani ya zile mali kulikuwa kuna kidani kile. Sasa mali zinakuja kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jicho likaona kile kidani cha Bi Khadija, kakitambua. Siku za yeye na Khadija zikaanza kubarizi na kutoka, zikaja katika memory na face ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhikrayat, kuna kitu wanaita dhikrayat, kumbukumbu ya mambo. Kuna vitu vinaweza vikatokea wakati sasa hivi ulipo hapo, vikaanza kuibua baadhi ya mambo ambayo ima yalikufurahisha sana yakakupendeza sana, au ima yale mambo yalikuudhi yakakukera yakakuingiza katika matatizo makubwa ambayo lazima yanakupa wewe sasa feeling nyingine kabisa. Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupelekwa mbali kwa kukumbuka mbali enzi hizo za Bi Khadija, na kuna mawaqif mengi yalikuwa yakimkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. By the way, kuna wakati Bibi Aisha alimuona Mtume anaongea na mama mmoja. Wanawake, unajua tena wake zetu, wakikuona tu unaongea na mwanamke yote ambaye hawamjui jui, basi moto unawaka, wivu unaanza kutaharak.
Nani yule? Ilikuwaje? Na Bibi Aisha ilikuwa hivyo hivyo. Man hadhihi allati tukallimuka ya Rasul Allah? Tena anaongea manake, anakuja mtu anampokea vizuri, yani kama amekuwa concentration, amekuwa aware, kama manake ni mtu na heshima kubwa amepewa. Ni nani yule? Sikiliza jibu la Mtume. Aisha, huyu alikuwa akituzuru enzi za Khadija, alipokuwa Khadija hai, alikuwa akitujilia. Huyu ni katika mashoga zake sahibati Khadija, ambao Mtume alikuwa akiwakumbuka. Kwa ushahidi wa Bibi Aisha mwenyewe anasema, wala rubbama dhabaha sha, kuna kipindi Mtume anachinja mbuzi kisha anamkatakata anamweka mafungu, anasema arsiluha ila sahibati Khadija, hebu mafungu haya wengine yapelekeeni shoga zake Khadija. Yani mpaka wale waliokuwa enzi zake Khadija yuko nao radhiallahu ta'ala anha, Mtume alikuwa anawakumbuka shoga zake, mke wake, watu walikuwa wakimzuru. Asema huyu alikuwa akija wakati wa Khadija, alikuwa akija akituzuru, ni miongoni mwa shoga zake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo anayakumbuka, sikwambii vitu alivyokuwa akivitumia. Miongoni mwa hivyo qilada ambacho kilikuwa kinatulia katika shingo ya Bi Khadija, na Mtume alikuwa anakiona, leo anakiona kama kikomboleo cha kuja kumkomboa mtu. Ulama usira wanasema faraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqatan shadida, akaonekana Mtume amekwenda mbali, ile huruma na namna ya hali imebadilika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile mapenzi yaliyokuwemo kati yake na Bibi Khadija na yale maisha aliyoyaishi na Bibi Khadija na ile hali iliyofikia kwa mtoto wake kuwa na mume ambaye mumewe Mtume anajua akhlaq zake namna zilivyokuwa nzuri, najua maisha yao wanavyoishi, hana wasiwasi kabisa kwamba mtoto wake yuko katika kwa mtu ambaye ni right person, lakini tatizo tu hajatamka shahada tano. Kwa hiyo kama ni right person lakini hujasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bado hujakamilika. Abu Talib angemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomlea, alikuwa ni right hand wake, bali ni musaidi wake mkubwa aliyemchukua katika malezi kutoka miaka 9 mpaka anapata utume. Lakini pia la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kama haijapita katika mdomo wake bado hakujakamilika kitu. Angalia imani inavyofanya maajabu. Angalia neno ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ala kulli hal, raqa laha Rasulullahi raqatan shadidatan. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile huruma na namna ya moyo ulivyokuwa umekwenda katika hali ya kumbukumbu ya kufikiria na kuangalia kutokana na kidani kile na kuibua masala awatifia wa moyo na namna ulivyokuwa ukimpenda Bibi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu wanajeshi wake ambao wameiona ile hali kutokamana na kidani tu kile, Mtume akasemaje? In raaitum, haya yako mikononi mwenu nyinyi sasa, si mna mateka wenu mmeshawakamata, watu wanakuja kujikomboa huko na vitu mbalimbali, mimi siingilii tena hapo, lakini in raaitum, walitizama ile body language, namna walivyomtizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kidani cha mke wake marehemu Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, mwanamke wa peponi ambaye amesema ya Muhammad balligh alaiha salam. Jibril alipokuja anamwambia Muhammad, hadhihi Khadija, Khadija anakuja ana chombo katika mkono wake, akifika hapa mwambie Mola wake anampa salamu. Na Khadija ameandaliwa nyumba peponi ya lulu, haina makelele wala zogo wala tabu yoyote.
Maneno haya aliyasema Jibril kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyumba, bashir Khadijata bibaitin min qasab fil janna la nasab wala taab. Kwa nasi ya hadithi ya Jibril alivyokuwa anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpe bishara, mpe habari njema Khadija, tena mwambie Mungu anakusalimia. Jibrili nami namsalimia. Tena mwambie hivi, Mwenyezi Mungu amemwekea nyumba, amemjengea nyumba peponi Khadija. Kwa nini imetajwa nyumba? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija au Khadija alijenga nyumba hapa duniani ya utulivu iliyompa Bwana Mtume utulivu wa kuweza kueneza dini, akawekewa nyumba nyingine kesho. Na mimi kutoka katika mimbari hii nawaambia wake zetu, tena wake wa wale duat wanaofuata kazi ya Mtume kama hiyo ya kueneza dini na kuwafundisha watu, jengeni nyumba kwa waume zenu maduat na mashekhe na maulama, wapate utulivu, ili wapate kuifanya kazi hiyo kwa utulivu kama alivyofanya Mtume, ili nanyi mjengewe nyumba kesho. Baitun fil janna, kwa kuwa alijenga nyumba. Faasha maa nabii, faasha maa Khadijata, akaishi na Bibi Khadija Mtume sallallahu alaihi wasallam, aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya, maisha yaliyokuwa yameridhiwa. Ndio maana anaambiwa mbashirieni kwamba kuna nyumba peponi, nyumba ya lulu. Mmeona nyumba ya lulu ipo peponi, kwa hasa bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo in raaitum an tutliqu asiraha wa taruddu laha ma laha falakum dhalika. Angalieni nyinyi mkiona kwamba mnaweza mkamwacha huru mateka wake, yani Zainab, mkamwachia mumewe na mkamrudishia kilichokuwa chako, hiyo iko katika mikono yenu. Sahaba wakasema tutamwachia huru na tutamrudishia kidani chake Bibi Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kidani kikarudishwa kwa Bibi Zainab, akakombolewa Abul As, lakini akachukua ahadi, wewe hufai tena kukaa na mwanangu, mwanangu ni mu'mina na wewe ni kafir, basi mrudishe. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Katika halqa ijayo tutakuja kuendelea na kisa hiki na kukimalizia kisa cha Abul As ibn Rabi.